Yeah, asante sana watu wote ambao mmesha subscribe hii hapa Simulizi Tube, mahali ambapo unakwenda kupata dondoo mbalimbali za kuhusiana na mambo tofauti tofauti ambayo yanakuwa yamebase katika kujulisha, kufahamisha ama kupata tahadhari katika baadhi ya vitu muhimu sana ambavyo unapaswa kujua. Kama tunavyofahamu kwamba maisha yana vitu vingi na vitu hivyo vyote vina umuhimu wa kufahamu elimu, yani kufahamu elimu ya vitu ambavyo vinahusu maisha. Kuna vitu ambavyo elimu yake ukiifahamu utaepukana navyo, na kuna vitu ambavyo elimu yake ukiifahamu utatunza kile ulichonacho ama utapoteza mahusiano, kama siku ya leo ambavyo tutazungumzia kuhusiana na mahusiano. Kwa hiyo elimu itakusaidia kuwa makini ama kuto kuvunja ama kuto kwenda kinyume na vile ambavyo inapaswa, kwa sababu kila kitu kina madhara na faida zake. Maanake usipokuwa na elimu unaweza ukakifanya na ukapata madhara baadaye. Sasa siku ya leo tunazungumzia mambo usiyopaswa kumwambia mpenzi wako. Katika uhusiano wa kimapenzi, mahusiano mazuri ni msingi muhimu sana wa kudumisha upendo, kuelewana na kujenga uaminifu. Hata hivyo, kuwa mkweli hakumaanishi kusema kila kitu bila kuchuja au kufikiria athari zake. Wapo watu ambao huharibu mahusiano yao kwa kusema maneno yasiyo ya lazima au kushiriki maelezo ambayo hayana msaada wowote zaidi ya kujeruhi moyo wa mwenza wake. Kuna mambo ambayo ni bora yabaki moyoni au yakasemwa kwa busara na wakati sahihi. Haya hapa ni baadhi ya mambo usiyopaswa kumwambia mpenzi wako hata kama una nia njema. Cha kwanza, usimlinganishe na watu wa zamani uliowahi kuwa nao. Sentensi kama "ex wangu alikuwa akifanya hivi" au "nilishawahi kupendwa zaidi na mtu fulani" ni sumu kwa uhusiano. Kumlazimisha mwenza wako ajilinganishe na watu wa nyuma ni kumuumiza kihisia na kupunguza thamani yake. Kila mtu ana upekee wake, ukimchagua basi mchague kama alivyo. Jambo lingine, usimwambie unavyoshawishika na mtu mwingine kwa sasa. Ni kawaida kwa binadamu kuvutiwa na watu mbalimbali hata akiwa kwenye uhusiano, lakini kuelezea waziwazi yule mtu wa ofisini ni mrembo sana au yule jamaa ana mwili mzuri kweli kunavunja heshima na hujenga wivu usio wa lazima. Hili linaweza kuchochea kutokuaminiana hata kama hakuna jambo baya unalotenda. Lakini pia epuka kumwambia kila kasoro unayoiona kwake. Ukweli ni kwamba hakuna binadamu mkamilifu, lakini kumwambia mara kwa mara kasoro zake kama wewe ni mvivu au huwezi hata kuvaa vizuri huumiza moyo na huondoa kujiamini kwake. Badala ya kulaumu, zungumza kwa upole na lugha ya kujenga. Jambo lingine, usimshirikishe siri za watu wengine kama ishara ya kuaminiana. Unaweza kudhani kuwa unapomshirikisha siri za watu wengine unadhihirisha kuwa unamwamini sana, lakini ukweli ni kwamba hilo humfanya ajiulize, kama anasema hivi kuhusu wengine na mimi anawaambia nini nyuma yangu? Siri za wengine zibaki kuwa siri hata kama mko karibu kiasi gani. Jambo lingine, usieleze kwa undani historia ya kimapenzi ya zamani ikiwa haina faida. Kueleza kwa kina kuhusu aliyekuumiza, jinsi gani mlipendana sana na mambo ya faragha mliowahi kufanya na ex wako si muhimu kwa mahusiano mapya. Badala yake husaidia kusababisha maumivu na hofu zisizo na sababu. Zingatia yaliyo mbele yenu, zingatia yaliyo mbele yenu, siyo yaliyopita. Kingine pia, epuka kumwambia kuwa umechoka na mahusiano yenu kila mnapogombana. Wakati wa hasira au mabishano, kauli kama nimechoka na haya mahusiano au sijui kama naweza kuendelea tena huacha alama kubwa, hata kama baadaye mtayamaliza. Maneno haya hujeruhi moyo, hujenga mashaka na hupunguza usalama wa kihisia. Kitu kingine, usimwambie siri zako zote za undani bila mipaka ya busara. Ni muhimu kuwa wazi, lakini si kila siri inafaa kusemwa na wakati wowote au bila kufikiria athari zake. Baadhi ya mambo ya zamani au ya kifamilia yanahitaji busara kabla ya kufichuliwa. Kumbuka, ukishasema huwezi kurudisha maneno. Jambo lingine pia, usimweleze unavyomuona mtu wake wa karibu kwa njia ya kudhalilisha. Kumkosoa mama yake, rafiki yake wa karibu au ndugu zake kwa lugha ya kudhalilisha kunakuwa ni chanzo kikubwa cha migogoro. Unaweza kuwa na hisia zako binafsi, lakini zieleze kwa adabu na wakati mwafaka, si kwa matusi au dharau. Kitu kingine, usimshushie hadhi mbele za watu. Hadhi ya mwenza wako ni jambo nyeti. Kumdhalilisha, kumsema vibaya au kumkosoa hadharani huumiza zaidi ya unavyodhani. Mpenzi wako anatakiwa kuwa mshirika, si adui unayemkandamiza mbele za watu. Kitu kingine, epuka kusema mambo yanayoonyesha kuwa una mashaka naye bila ushahidi. Kumwambia najua unafanya kitu nyuma yangu au wewe ni mwongo kama wanaume wote bila sababu au ushahidi wa msingi ni kujenga ukuta kati yenu. Badala yake, ongea ukiwa na uhakika na kwa lengo la kujenga, si kubomoa. Hitimisho.
Kila neno lina uzito wake. Katika mapenzi, lugha yako inaweza kuwa dawa au sumu. Jifunze kuchuja unachosema na namna unavyokisema. Hata ukweli unaweza kuumiza kama haujasemwa kwa hekima. Kumbuka, si kila kitu kinachopaswa kusema. Baadhi ya mambo yanahitaji busara, muda sahihi na malengo ya kujenga, si kuharibu.